DC, hebu tuelezee baadhi ya miradi ambayo imeanza kutekelezwa baada ya kutupigia kura.
Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa mimi nikushukuru kwa kuweza kusimama mahala hapa. Ulipopita kama ulivyosema kilomita 5 za kutoka Kanyambogo kwenda shamba, tenda ile ishatangazwa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Na hayo ni maelezo ya meneja wa TANROADS wa Kagera. Nilizungumza naye juzi, imeshatangazwa, ilikuwa ikifunguliwa kazi inaanza moja kwa moja na barabara inafika shamba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. La pili, ulipopita hapo Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna korongo, wananchi walikueleza kwamba lina shida hapa. Korongo hilo Mheshimiwa Rais, kazi imeshaanza, kazi ya mtaro ushajengwa wenye urefu wa mita 700.2 na kazi ishaendelea kiasi cha mita 100 zimeshajengwa na kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo tatizo hilo lilikuwa limeisha Mheshimiwa Rais.
Kilomita 100 au mita 100?
Mita 100 ishajengwa, urefu wa mtaro mzima ni mita 700 ambao ni 0.7 kilomita. Mheshimiwa Rais, swala jingine ambalo uliagiza hapa ni kuhusu swala la barabara ya lami ya kutoka Kanyambogo kwenda Ruga. Hiyo ishakamilika Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na sasa hivi wananchi wanapita na wanakushukuru mno. Kero hiyo ishaisha Mheshimiwa Rais.
Ni kilomita ngapi?
Ni kilomita 19 kutoka hapa Muleba mpaka Ruga hospitali.
Sasa nataka mkuu wa mkoa na wewe na mbunge mwende mkaifungue kwa niaba yangu.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Mheshimiwa Rais, ulipokuwa unapita hapa pia wananchi wa Izigo walikuomba pamoja na visiwani kule kuna kero.
Na ile barabara mtakapoifungua muiite Mjungi Road,
Ndio Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru.
kwa sababu Mjungi alifanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Mjungi kwa kweli ni mkama,
Asante Mheshimiwa Rais.
alifanya kazi kubwa katika taifa hili. Kwa hiyo hiyo barabara ya kutoka Muleba, na hasa kwa sababu Mjungi amezaliwa pale juu, ile barabara ya kutoka Muleba kwenda Rubya Hospital yenye kilomita 14, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio. 19.
19, muiite Mjungi Road.
Ndio. Road. Imetekelezwa Mheshimiwa Rais.
Barabara ya Mjungi muweke na kibao, angalau tutaendelea kumkumbuka Mjungi kwa kazi kubwa alizozifanya kwenye barabara.
Tutakiweka kuanzia. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Mjungi oye!
Oye.
Haya,
Lakini Mheshimiwa Rais, pia wakati unapita hapa kipindi cha kwanza uliagiza pale kwa Mjungi jengwe nyumba yenye hadhi. Nyumba hiyo Mheshimiwa Rais imekamilika, umeme umeshafungwa, yule bibi yuko tayari kuingia kulingana na maelekezo yako. Tunakushukuru sana pia kwa wema na ungwana uliotuonyesha Muleba Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna miradi ya maji ambayo inaendelea. Kyamyorwa pale kuna mradi wa maji unaendelea. Sehemu ya Ruranda pia kuna mradi wa maji nao unaendelea kwa fedha za ndani ambazo zileta wewe ziko ndani ya akaunti zetu Mheshimiwa Rais. Lakini kuna eneo la Kagoma napo kuna milioni 251 nayo suala la maji nao litakamilika muda si mrefu. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la Muleba, hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo ulitamka mwenyewe ili tuweze kuendelea katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Rais.
haya, asante sana Muleba oye! Ndugu zangu, nilisimama kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Nataka nieleze kwamba ahadi ni deni, na ndiyo maana nimeona niulizie kwanza hii miradi inayotekelezwa. Nataka niwaahidi yale tuliyoyaandika kwenye ilani ya uchaguzi tutayatekeleza.